Kwamba inapangwa bei, lakini nyie mnakuwa mnapanga bei na wale mafundi. Let niwaambie secret ambayo iliyopo, labda mko hamfahamu, lakini naamini kuna watu wazima mnafahamu. Au mafundi ambao mnakuwa mnapanga nao bei, wapange cha juu ili pate cha juu, mle mle ndani kwenye mafundi kuna afisa usalama, kama hamuelewi. Wale wale mafundi mnapanga bei, mnaenda kununua kitu, lakini mnaweka ile cha juu, kwa sababu ninaamini, yani huwa ninaamini siku zote kwamba hela siku zote haitoshi. Hela siku zote haitoshi. Unaweza ukashangaa asilimia ndogo tu ya hela inakupeleka hapo ni pabaya, na umekaa una heshima zako, umefanya kazi kwa muda wote, only small amount of money inakuingiza katika sehemu ambayo ni mbaya. Au mnaona mafundi, hakuna ambaye anaficha siri, wanasema. Hao ambao mnakwenda kununua vile vitu mnaweka cha juu, hakuna anayeficha siri, wanasema. Kwa naomba muwe makini, muwe makini, mfate procedures. Kama ni huku kwangu kuna shida, mimi huwa nasema policy yangu it's open door, njoo unielezee, lakini naomba mfate procedures ambazo zinawekwa. Utaratibu upo, mnaufahamu, na leo mmeitwa hiki kikao kuweza kuwakumbusha muweze kufata. Ile ya zamani ambao walikuwa wanafikiria kwamba mtafanya yanayofanyika huko chini, anayekuja kuwajibishwa ni mkurugenzi. Sasa hivi anaajibishwa kuanzia wa chini mpaka yule wa juu. Na mimi hata mimi sitakubali pia, sitakubali niwajibishwe kwa kosa la mtu mwingine ambao yuko chini, ambao kabisa naweza kufata taratibu ambao zipo na tukaendelea. All in all, huwa mimi nasema kila mtu na jinsi, siwezi kusema ni makuzi, ni jinsi ambavyo ulivyo, ni perception yako tu. All in all, tunajenga nchi yetu, inategemea ni kama wewe ni mzalendo au si mzalendo. Na always mi huwa naamini legacy. Fanya unachoweza kufanya. Mi huwa naamini kwamba fanya kilicho sawa. Yamkini labda mimi sija ku appreciate kama mkurugenzi, yamkini wanaofuata ngazi yako hawaja ku appreciate, lakini there's someone else ambaye atakuna atakuweza ku appreciate kwa kazi unayoifanya. Kwa hiyo tufanye kazi kwa uaminifu, tufanye kazi kwa kujituma. Kingine pia endelea kuwapongeza walimu kwa kazi ambayo mnazozifanya. Najua ni kazi ngumu, lakini mnafanya na tunaona Njombe kwenye upande wa elimu tunaendelea kusonga mbele siku hadi siku. Lakini naomba msimamie vyema. Nitawajibishwa mimi, nitaenda kumwajibisha kule chini, nitamwajibisha mwalimu na wanaofuatia. Kingine ni watendaji. Nasikia mmeona mfano wa watendaji ambaye amewajibishwa kule. Nafikiri mmeweza kuiona watendaji. Watendaji mpo? Naomba mnyoshe mkono niweze kuwaona mkono wangapi. Naona wengine wako kwenye anwani za makazi. Basi muweze kuwaeleza pia na wenzenu. Nafikiri mnaona na ni kwenye ile group mko mnatoa suggestions nyingi kwenye ile group la anwani za makazi, lakini ni kitu ambacho kipo kinaendelea. Kikubwa ni hiyo, fuateni yale watakaoweza kuwaelekeza, mnakumbushwa kwa sababu mnayafahamu. Fuateni procedure. Kama mimi niko open, kwama kwangu ndo kuna shida, the door is open. Ngoja tuzungumze na mimi nitawajibisha wangu. Kwa mimi sitakubali niweze kuondolewa kwa kosa ambalo limefanyika huko chini. Wanasema bado nina muda mrefu wa kwenda katika maisha yangu. Sitakubali niweze kuchafulika hapa. Labda nichafulike kwa kosa ambalo nimelifanya mimi mwenyewe, lakini sio mwingine ambaye amenisababishia mimi. Hilo sitakubali. Kwa naomba tufuate maelekezo. Hiyo cha juu kitawaponza. Hawa mafundi hawafichi siri, wanaongea. Huko kwenye ambao mnaenda kununua kwa wazabuni wanaongea. Yaani there is no Secret in this world. Nafikiri watu wazima hapa mnaelewa, si ndio? Hakuna siri hata siku moja. Siri ya mtu mmoja wawili, hakuna siri. Wanaongea, wanalalamika. Kwa naomba tunaye tukafanye kazi, tukatekeleze majukumu yetu kwa uaminifu. Kwa kusema hayo, mimi